Nitainuka tena. Hebu sema kwa Bwana nitainuka tena. Ongeza sauti kama imaanisha, sema kwa Bwana nitainuka tena. Sema tena, kwa Bwana nitainuka tena. Hata kama umeniangusha, kwa Bwana nitainuka tena. Amina yako huwa niridhishe tu, shida iko hapo. Sema tena, kwa Bwana nitainuka tena. Sema kwa Bwana nitainuka tena. Ayubu 22 na ule mstari wa 29. Hapo watakapokuangusha, hapo watakapokuangusha. Atakayekuangusha ni nani? Usiache somo letu lile la adui za mtu ni wale wa nyumbani. Anasema hapo watakapokuangusha, sio hapo atakapokuangusha, watakapo. There are so many, wako wengi. Amen. Hapo watakapokuangusha, Biblia inasema utasema kuna kuinuka tena. Kwa hiyo usisubiri mtu aje akwambie nani, Neema inuka. Bwana asifiwe. Anasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Ukiwa chini wao wanafurahia anguko lako, ukiwa pale chini unajiambia mwenyewe ndani yako nitainuka tena. Hebu sema amina. Sema tena amina. Kitabu cha Zaburi 118 na ule mstari wa 13 na wa 14. Mtunga Zaburi anasema kitu kimoja cha ajabu sana. Ni Zaburi ya Daudi huyu. Anasema ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho, kila aliyetazamia nianguke na kila aliyefikiria ameniangusha akafikiri amenimaliza, liko tumaini kwa Bwana. Bwana amesema wajaponiangusha chini, kuna kuinuka tena. Ninainuka tena, ninasimama tena katika jina la Yesu. Walioangusha biashara, natangaza nainuka tena. Walioniangusha kimaombi, natangaza nainuka tena. Walioniangusha kiuchumi, natangaza nainuka tena. Walioniangusha kimafanikio, natangaza nainuka tena. Hebu sema nainuka tena. Kila eneo walioniangusha leo ninainuka tena. Hebu simama, sema ninainuka tena katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi nimeanguka kimaombi, haijalishi nimeanguka kwa kusoma neno, haijalishi nimeanguka kumtumikia Bwana, nitainuka tena. Hebu tangaza kwenye ulimwengu wa roho. Sijajua amekuangusha kwenye eneo gani, sijajua amekuangusha kwenye eneo lipi. Mwambie Bwana nitainuka tena. Neno lako linasema wajaponiangusha chini, nitainuka tena. Wameniangusha kwa maombi, nilikuwa naomba masaa 3, masaa 4, lisali moja, leo siwezi hata dakika 10. Watangazie kwenye ulimwengu wa roho, waambie nitainuka tena. Bwana amesema ataniinua tena, yuko Bwana ataniinua tena. Kwa Bwana nitainuka tena. Waliniangusha afya yangu, kwa Bwana ninainuka tena. Nitainuka nikiwa na afya tele, kwa Bwana nitainuka tena. Hebu jitabirie, mwambie nainuka tena. Namaliza mwezi wa 6 kwa ushindi. Mwezi wa 7 ni mwezi wangu wa kuinuka tena. Nitainuka tena katika Bwana, nitainuka tena katika Bwana. Walioshangilia anguko langu, waliofurahia anguko langu, walioshangilia kuanguka kwangu, na watangazia nikiwa chini, ninainuka tena. Nitainuka nikiwa mtu mwingine, nitainuka nikiwa na nguvu nyingine, nitainuka nikiwa na uwezo mwingine. Mwambie nitainuka tena, mwambie nitainuka tena, mwambie nitainuka tena.
Fikiri wamemaliza. Biblia inasema nywele za Samsoni zitaota tena, nami nakutangazia nguvu yako inarejea tena, biashara yako inastawi tena, mafanikio yako yanakurejea tena, wateja wanarudi tena, kibali chako kinarudi tena, afya yako inarudi tena. Kwa Bwana tunainuka tena, kwa Bwana kibali kinarudi tena, kwa Bwana nyota inarudi tena, kwa Bwana vinarejea tena. Hebu tangaza tena, waambie narejea tena, akili yangu tena, mafanikio yangu tena. Hebu tangaza kwa kumaanisha, tangaza kwa kumaanisha, neno hili ni la kwako. Kwa Bwana tunainuka tena. Hebu tangaza, tangaza. Sijakusikia, sijakusikia, sijakusikia. Walitazamia kwamba utainuka tena, waliangusha nyumba yako, waliangusha biashara yako, waliangusha biashara ya mume wako, waliangusha ndoa yako. Waambie kuna kuinuka tena. Waliangusha mahusiano yako, waambie kuna kuinuka tena. Tangaza kuna kuinuka tena. Kwa Bwana kuna kuinuka tena. Mliangusha mwanangu kwa ulevi, mmemwangusha mwanangu kwa uzinzi, mmemwangusha mwanangu kwa tabia mbaya. Kwa Bwana atainuka tena, kwa Bwana atainuka tena, kwa Bwana mwanangu anainuka tena. Mmemwangusha kwa kufelisha mitihani, kwa Bwana atainuka tena, kwa Bwana anainuka tena, kwa Bwana anainuka tena, kwa Bwana anainuka tena. Mlifunga tumbo nisizae, nainuka tena katika Bwana, nitakuwa mama wa watoto wengi. Oh, mlinifunga nisiolewe, kwa Bwana nainuka tena, nitaolewa. Kwa Bwana nainuka tena, nitaoa. Kwa Bwana nitainuka tena, nitafanikiwa. Kwa Bwana nitainuka tena, nitapandishwa cheo. Oh, ninainuka tena. Sauti yako haijaridhisha. Tangaza kwenye ulimwengu wa roho, tangaza kwenye ulimwengu wa roho. Daudi anasema mliofurahia anguko langu, mliofurahia kuanguka kwangu, oh, akasema kuna kuinuka tena. Ayubu anasema waliokuangusha kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Wajapo watakuangusha, watapokuangusha, watakapokuangusha, utasema kuna kuinuka tena. Usisubiri kuambiwa inuka, jiambie mwenyewe, jikokote mwenyewe, jiambie ninainuka tena, jiambie ninainuka tena. Utasema kuna kuinuka tena, utasema kuna kuinuka tena, utasema kuna kuinuka tena. Inuka! Yes, inuka. Nitainuka kimaombi tena, nitainuka kibiashara tena. Ulifunga kaua mifugo yako, ukakata tamaa ya kufunga tena. Nasema jitie nguvu katika Bwana, utasema kuna kuinuka tena. Unasema nitafunga tena, unasema nitalima tena, unasema nitafanya biashara tena. Tangaza kuna kuinuka tena, tangaza kuna kuinuka tena. Ndio, ndio, ndio. Sikata dikapapatu rakatapasita jetepalesatakai rimasotakakatai rekatarabakusete jirikasatara mandikatai rimakuteribasata rimakutadapapai rimahasitetetetetetete. Wajaponiangusha nitasema kuna kuinuka tena. Walioniangusha na watangazia nainuka tena. Walionitazamia nimekwisha, nitainuka tena. Waliotazamia umenipofusha macho yangu ya kwamba sitainuka tena, nywele zitaota tena kama Samsoni, nguvu zangu zitarudi tena, nitaomba kama kwanza, nitafanya biashara kama kwanza, nitainuka kama kwanza. Ambia Bwana nitainuka tena, jitabirie mwenyewe, nitainuka tena, biashara yangu itainuka tena, maombi yatainuka tena, mahusiano yatainuka tena, watu wangu watakuja tena, wateja waliondoka watarudi tena. Tangaza, watarudi tena, watarudi tena, watarudi tena, watarudi tena. Tabiri kwa imani, tabiri kwa imani, kuna kuinuka tena. Tabiri kwa imani, kuna kuinuka tena. Haya makasi Kuangushwa wapi? Adui aliyekuangusha ulikuwaje mwanzoni na sasa ukoje? Ndipo unasema nitainuka tena. Wamekuangusha kuifanya kazi ya Bwana ni mzito, wamekuangusha kwenye maombi ni mzito. Tangaza nitainuka tena, tangaza nitainuka tena. Ayubu anasema wajapo kuangusha utasema nitainuka tena, na wewe sema nitainuka tena. Mayakataya, ambia nitainuka tena. Rikatataya, ambia nitainuka tena. Rimoko satataya riare hesete, ambia nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena. Wameangusha kibali changu, nitainuka tena kwenye kibali, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena. Walinizika, nitainuka tena. Walinifukia, nitainuka tena. Yesu alimzika, siku ya tatu alifufuka. Oh, ambia nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena. Iambie mwenyewe, iambie nafsi yako inuka tena, iambie nafsi yako inuka tena, iambie roho ya maombi inuka tena, iambie roho ya huduma inuka tena. Tangaza inuka tena, tangaza inuka tena, tangaza inuka tena, tangaza inuka tena. Tunainuka tena, tunainuka tena kwa damu ya Yesu. Tangaza kwa damu ya Yesu nainuka tena. Iambie damu ya Yesu kiinue tena, damu ya Yesu kiinue tena. Iko nguvu ndani ya damu ya kukuinua, iko damu ndani ya damu ya kukuinua. Nasema iko nguvu ndani ya damu ya kukuinua. Nasema iko nguvu ndani ya damu ya kukuinua. Tumia damu ya Yesu Kristo. Iambie damu niinue tena, iambie damu niinue tena, iambie damu inua biashara yangu tena, iambie damu inua roho yangu tena, iambie damu inua mwili wangu tena, iambie damu inua tena. Utasema kuna kuinuka tena. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana kanisaidia, Bwana kanisaidia. Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu. Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu. Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu. Mliniangusha kwenye uzinzi, nitainuka tena. Mliniangusha kwenye dhambi ya uongo, nitainuka tena. Mliniangusha kwenye dhambi ya hofu, nitainuka tena. Oh, mlitazamia nitakaa kwenye hofu milele, nainuka tena. Mlitazamia nitakaa kwenye ulevi, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka kwa nguvu mpya tena, nitainuka nikiwa na uwezo mpya tena, katika jina la Yesu Kristo. Nitainuka tena, nitainuka tena. Utasema kuna kuinuka tena. Utasema mwenyewe kuna kuinuka tena. Utasema mwenyewe kuna kuinuka tena. Ndio, kuna kuinuka tena. Usikate tamaa. Pale ukiwa chini wamekuangusha, pale pale ukiwa chini sema nitainuka tena. Ezekiel akaambia na Bwana, je, mifupa inaweza kuishi? Akasema Bwana wajua wewe. Akasema itabirie. Na wewe jitabirie ukiwa chini, sema nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena. Mwanangu anainuka tena, mwanangu inuka tena, usikate tamaa. Biashara inuka tena, biashara ni roho. Itangazie, iambie inuka tena, inuka tena. Yale mafanikio ya kwanza yarudi tena, ule ustawi wa kwanza urudi tena, mifugo iliyokuwa nazaa kwanza iambie mtazaa tena. Tabiri, tabiri. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana kanisaidia, lakini Bwana kanisaidia, lakini Bwana kanisaidia, lakini Bwana kanisaidia. Gombo la chuo kuna kuinuka tena. Gombo la chuo kuna kuinuka tena. Huduma ya gombo la chuo nasema kuna kuinuka tena. Watu wako waliondoka watarudi tena. Watu wako waliondoka watarudi tena.
Watarudi tena, watarudi tena, watarudi tena. E gombo la chuo, watarudi tena, watarudi tena, tele na kuzidi, tele na kuzidi, tele na kuzidi, tele na kuzidi. Waliotazamia kwamba utaanguka kwa sababu ya kuondoa wale watu na kutangazia huduma ya gombo la chuo, utainuka tena, utainuka tena, watarudi tena, watarudi tena, watarudi tena, watarudi tena, watarudi tena. Oh, wajaposema, wajapokuangusha, gombo la chuo, utasema kuna kuinuka tena na kuinua tena na kuinua tena, na watu wako wainuke tena, zilizokata tamaa ziinuke tena, zilizokatishwa tamaa ziinuke tena, ziinuke tena, ziinuke tena, na ziinua mashariki tena, na ziinua magharibi tena, na ziinua kusini tena, na ziinua kaskazini tena, katika jina la Yesu. Inuka tena.